Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina al-Mustafa sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Tupo kwenye kitabu chetu hichi kinaitwa La Yaruddu Alqadaru Illa Duau, kitabu La Yaruddu Alqadaru Illa Duau. Tupo kwenye ukurasa nambari 40 na ukurasa nambari 42. Hapa juu kuna dua. Dua hii insha Allah, utakapotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukubalie dua zako, ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akutatulie matatizo yako, na ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala ajibu dua zako, basi isome dua hii mara tatu tu kila siku baada ya salatul fajr. Ukimaliza kusali sala alfajiri, isome dua hii mara tatu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu dua zako. Dua inasema hivi: Allahumma ya khaira man suila wa ajwada man a'ta wa akrama man afa wa a'zama man ghafara wa a'dala man hakama wa asdaqa man haddath wa awfa man wa'ad wa absara man raqab wa asra'a man hasab wa arhama man aqab wa ahsana man khalaq wa ahkama man shar'a wa ahaqqa man ubida wa aula man du'iya wa abarra man ajaba. Narudia tena: Allahumma ya khaira man suila wa ajwada man a'ta wa akrama man afa wa a'zama man ghafara wa a'dala man hakama wa asdaqa man haddatha wa awfa man wa'ada wa absara man raqab wa asra'a man hasab wa arhama man aqab wa ahsana man khalaq wa ahkama man shar'a wa ahaqqa man ubid wa aula man du'iya wa abarra man ajaba. Dua hii ukiisoma mara tatu tu kila siku baada ya swala alfajiri, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua zako zote ambazo unamuomba. Kwa ukimaliza kusali swala alfajiri, soma dua hii mara tatu, kisha omba shida zako kwa Allah, omba matakwa yako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Istajaba Allahu du'aak, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakujibu dua zako na ataitikia maombi yako inshallah. Khairi, fanya hivyo ili upate radhi za Allah na Allah apate kukujibu dua zako. Tuonane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.